Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Tafakuri ya kihabari inaanza na swali: kwanini vijana wengi siku hizi wanapoteza maisha katika umri mdogo? Kupata majibu yake ndiko kulikonifanya kutafuta wataalamu wa afya na kupitia tafiti mbalimbali ili kujua kinakwamisha nini watu wengi kuweza kuishi miaka mingi, ambapo siri 7 na kanuni za afya zilitajwa. Akizungumza na mwandishi wetu kwa njia ya simu, daktari wa magonjwa binadamu Richard Maris alisema mfumo wa maisha ndio unaochangia tatizo la watu kufa katika umri mdogo. Namnukuu anasema, kuna mambo mengi ambayo yanachangia, lakini kwa kuyajumlisha ni vyema nikasema ni mfumo mbaya wa maisha ndio unaochangia tatizo hili. Kwenye mfumo kuna ulaji mbovu, kutofanya mazoezi, kutofuata ushauri wa kitabibu na mazingira yetu kukabiliwa na changamoto nyingi za kiafya, alisema Daktari Maris. Aidha, aliongeza kuwa kwa kuwashauri watu waende kwenye vituo vya afya ili kupata ushauri wa jinsi gani ya kuboresha afya ambayo ndiyo msingi wa kumwezesha mwanadamu kuweza kuishi miaka mingi zaidi. Kwa mujibu wa mtandao wa indiatime.com, watu waliofanikiwa kuishi miaka mingi walipofanyia utafiti waligundulika kuishi kwa kufuata mambo 7 ya msingi. Mtandao huo unataja jambo la kwanza kuwa ni tabia ya mtu kupenda kutembea kwa miguu kwa muda mrefu, ambapo George Borges alitumia kama kielelezo cha kuweza kuishi kwa miaka zaidi ya 100, huku yeye akiamini kuwa kutembea kwa miguu kulimjengea afya zaidi. Aidha, ulaji wa samaki na kulala angalau kwa saa 8 kwa siku kunasaidia kujenga afya ya mtu na kumwezesha kuishi miaka mingi, jambo ambalo katika ulimwengu wa sasa ni wachache wanaozingatia siri hii. Misao Okawa, ambaye alitambulika kama binadamu mwenye umri mkubwa zaidi duniani, ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 117, alisema samaki na saa 8 za kulala ni siri ya kuishi kwa miaka mingi zaidi. Kwa mujibu wa mtandao huo, Wajapani wanatajwa kuwa na uwiano wa kuishi muda mrefu ambapo kuna zaidi ya watu 5,000 wanaosema kuishi zaidi ya miaka 100, huku siri ya kuzingatia kanuni za afya zimetajwa kuwasaidia. Siri nyingine inayoelezwa kusaidia kujenga afya ya binadamu ni mtu kuweza kupiga push-ups 5 hadi 7 kila siku, ambapo Dura Nod Velalod ambaye ametimiza miaka 109 hivi karibuni alisema mazoezi hayo yalimsaidia sana, huku akisema kikombe cha chai, matunda yamefanya mwili wake kuwa na nguvu sana. Siri ya 4 inaweza kuwakwaza wanawake wengi, kwani matumizi ya vipodozi yanapigwa marufuku kwa mtu anayetaka kuishi miaka mingi zaidi. Kunywa kikombe cha chai kila siku na kula matunda ni siri ya kuishi kwa miaka mingi. Adelina Dominguez alikuwa mtu mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kuishi Marekani, ambapo alifariki akiwa na umri wa miaka 114. Anasema siri kubwa ya yeye kuishi miaka mingi ni kujiweka mbali na vipodozi. Mtandao huo unabainisha kuwa tabia ya mtu kupenda kunywa uji wakati wa kufungua kinywa inasaidia kuboresha afya yake. Jesse Galan aliishi kwa miaka 109 na kusema siri kubwa ilikuwa kunywa uji kama kifungua kinywa chake. Pia alisema kutokuwa na wanaume wengi kwenye maisha yake kuliongeza miaka mingi ya maisha yake. Pengine yaweza kuwa sawa na kisu kugusa mfupa, ambapo wataalamu wa afya wanasema siri nyingine ya kumwezesha mtu kuishi miaka mingi ni kujiweka kando na ulevi wa pombe. Alexandra Imichi wa New York, Marekani, ambaye aliishi kwa miaka 111, alisema siri kubwa ya yeye kufikia umri huo ni kwamba alijiweka mbali na kilevi na alikuwa mwogeleaji na kufanya mazoezi, huku chakula chake kikiwa ni kuku na samaki. Mtandao huo unaweka bayana jambo la 7 na la mwisho kuwa Ni mtu kula kwa kiasi tofauti na watu wengi siku hizi ambao hupenda kula mpaka wakashiba kabisa. Wanawake wa jamii ya Hunza inayopatikana katika mipaka ya Kashmir, China na Afghanistan hupata watoto wakiwa na miaka 60 na wanaume wanaonekana kama wana miaka 40 hivi, ambapo wengi hufanikiwa kufika miaka 100 huku bado wakionekana kuwa ni vijana. Hizi ni siri 7 ambazo kama binadamu atazifuata basi ana uwezekano wa kuishi miaka mingi zaidi duniani. Lakini yote ni yote, kuishi miaka mingi ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia. Mwandaji ni Richard Manyota. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.